Sala ya jioni, siku ya Jumatatu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi wa mbinguni, wema wako na fadhili zako ni mpya kila siku. Tunalitukuza na kuliadhimisha jina lako takatifu, kwa kuwa umetupenda upeo. Na pasipo wewe, e Bwana, sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Na unapoingia sasa usiku, tunapoenda kujipumzisha, tunaomba ukaturehemu na kutulinda na kwa amani yako iliyo takatifu. Neno lako katika Zaburi ya 127 ule mstari wa kwanza mpaka wa pili linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure. Mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba ubariki kwa wema na neema mambo yote ambayo tumeyafanya kwa siku ya leo, na tunapoenda kupumzika utujalie amani yako ya kweli. Ulinde miji yetu, ulinde maboma yetu, ulinde pale tutakapopumzika, kwa kuwa wewe ambaye umetuweka hapa duniani una makusudi na sisi, na adui asipate nafasi ya kutuzuru kwa namna yote. Tutokapo na tuingiapo, e Bwana, na inukapo mitego ya adui na mashambulizi yote ya adui shetani na mawakala zake, Mungu bado tunakutegemea wewe na tunatumaini kupitia wewe Mungu wetu. Na usiku uwe Mungu ukaufanye kuwa mwema, tukalale salama na kuamka salama kesho asubuhi. Na wale wanaoshindana na sisi katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto wasipate nafasi za namna yoyote ya kutuzuru. Wasaidie watu wote waliokuwa katika dhiki, wale wanaopitia magonjwa mbalimbali, wale ambao wako vifungoni, wanaopitia shida mbalimbali, wale ambao wako katika huzuni. Mungu wakumbuke siku ya leo. Hekima yako Mungu ina ukuu kuliko hekima ya mwanadamu. Tuangalie hata tunapopata magumu, tunapopitia mateso na wakati mwingine tunalalamika, ukatukumbushe kwamba e Mungu, wewe unazidi mambo yote, unazidi magumu yetu, unazidi mapito yetu, unazidi maumivu yetu. Tuzidishie pendo lako la kweli katika maisha yetu haya, ili tuendelee kukutumaini wewe katika kila jambo, na kama vile upendavyo Mungu tukastarehe kwa amani usiku huu. Tulale salama tukiwa katika ulinzi wako wa milele. Tumia malaika wako wa mbinguni wakazingire maboma yetu, na asubuhi ukatuwezeshe kuamka salama ili tupate kukutumikia. Tujalie haya yote Bwana kwa njia ya Yesu Kristo mwana wako na Bwana na Mwokozi wetu. Amen.